Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumanne ya Juni 12 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Msomaji wako ni mimi David Moses. Sakata la Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania TCRA kutekeleza kanuni za maudhui limewasilishwa bungeni na mbunge wa Ubungo kwa kupitia tiketi ya chama cha Chadema Saed Kubenea akitaka maelezo ya kina ya serikali kwa nini inaminya uhuru wa habari. Kubenea ametumia kanuni ya 47 kifungu cha kwanza, cha pili na cha tatu leo bungeni Juni 12, 2018 akitaka kuhairishwa kwa shughuli za bunge ili kujadili swala hilo. Kuanzia jana, TCRA ilitoa tangazo la kuitaka mitandao ya kijamii ambayo haijapatiwa hati za usajili kusitisha usambazaji wa taarifa, ambapo kwa tangazo hilo kurasa za YouTube, blog, website na redio zote ambazo ziko online haziruhusiwi kujihusisha na usambazaji wa taarifa za habari. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema serikali inathamini mchango na nguvu kazi ya vijana, ndiyo maana inaendelea kuweka mazingira wezeshi ya vijana kujiajiri na kuajiriwa. Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Hadija Nasri Ali bungeni jijini Dodoma, Mhagama anasema
Katika kuwatambua vijana na kuwasaidia ili waweze kuingia kwenye sekta ya viwanda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu kulithibitishia bunge lako tukufu kwamba serikali imekuwa ikiwasaidia sana vijana na kuwawezesha katika sekta mbalimbali. Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni wameshafanya kazi kubwa sana katika kutambua vipaji vya vijana na kuwajengea uwezo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshasema tumetambua vijana waliokwisha kufanya vizuri. Kwa mfano, wale vijana wa UGESCO kutoka chuo cha SUA wamefanya vizuri sana kwenye sekta ya kilimo, na sasa tunawatumia hao kuendesha mafunzo ya kilimo cha kitalu nyumba katika nchi nzima ya Tanzania. Huko ni kutambua juhudi zao na kuwawezesha zaidi. Lakini tunaendelea kutoa mafunzo yenye ujuzi wa namna mbalimbali ili vijana wajiajiri na waajiriwe katika maeneo mbalimbali ya sekta za viwanda na sekta za biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua sana na tutaendelea kutambua juhudi hizo kila siku na kuwawezesha vijana wa Tanzania.
majeruhi mmoja kati ya wawili wa ajali iliyotokea jana eneo la Riverside Ubungo amefariki dunia asubuhi ya leo. Majeruhi hao waliokuwa wakipatiwa matibabu katika taasisi ya tiba ya mifupa MOI walipata ajali jana usiku katika eneo la Riverside iliyohusisha gari ya wagonjwa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na roli. Akizungumzia swala hilo, ofisa uhusiano wa MOI Patrick Mvungi amesema kuwa walipokea majeruhi hao jana saa 9:30 alfajiri wakitokea hospitali ya taifa Muhimbili.
Kutokana na ajali ya jana iliyotokea iliyohusisha gari la kubebea wagonjwa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tulipokea majeruhi wawili kutokana na ajali hiyo ambao ni Bwana Abishai B Mkiko miaka 24 ambaye anatokea Mabibo, ambaye pamoja na mambo mengine aliumia kwenye mkono wa kushoto pamoja na kuumia sana kichwani. Huyu tunaye bado anaendelea na matibabu, lakini pia tulimpokea Bwana Jonathan Lugando miaka 40, ambaye kwa taarifa tulizonazo yeye ni mhudumu pale kwenye hospitali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na yeye pia aliumia sana kichwani, lakini kwa bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo sasa tunaye Bwana Abishai anaendelea na matibabu na wataalamu wetu wanaendelea kupigana kuangalia namna gani anaweza kuokoa maisha yake, lakini pia hali yake si nzuri sana.
Na katika michezo na burudani, timu ya netiboli ya mkoa wa Singida imechezea kipigo kizito cha magoli 64-19 dhidi ya Morogoro kwenye mashindano ya Copa Coca-Cola UMISETA.
Singida Bwana imechezea kipigo hicho katika mchezo wa pili wa robo fainali ya netboli leo Juni 12 kwenye viwanja vya chuo cha ualimu Butimba. Wafungaji wa Singida Asha Alfan na Haifat Hassan walishindwa kufurukuta mbele ya walinzi wa Morogoro Hadija Juma na Mariana Kizenga. Kwenye mpira wa wavu Dar es Salaam imetembeza kipigo cha seti 3-0 dhidi ya Katavi, huku kwenye kikapu Dar es Salaam tena iliwahenyesha Mtwara kwa point 103-15. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata taarifa hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.